Tumekuja hapa hivi leo kumtembelea Governor His Excellency Professor Kibwana ambaye tulisikia fununu ya kwamba hajisikii vizuri baada ya kuugua kwa muda mfupi. Tukaona yuko katika hali nzuri ya afya na yuko sambamba kabisa and ready to get back to work in a few weeks time. Kwa hivyo tumekuja kumwangalia na kuona ya kwamba yeye yuko salama kabisa. Tumeongea kuhusu hali ya maisha ya watu wetu, tukigusia safari ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo inakisiwa kuja wiki ambayo inakuja katika eneo la Ukambani. Tunamkaribisha kwa mikono yote Rais Uhuru Kenyatta aje hapa. Hawa ni watu wake, aweze kuwaona, waweze kumuona pia, aweze kutembea pamoja nasi na tuweze kuongea kuhusu maendeleo. Nataka mkutano huu wa Uhuru Kenyatta akija hapa uwe ni mkutano ambao unatoa mambo ambayo yataweza kuwasaidia watu wetu. Sio tu mkutano ambao atakuja azunguke azunguke, tufurahi tufurahi, alafu arudi na tuache tu vile vile. Kwa sababu kuna viongozi wengine pia wanapenda tu kuonekana, lakini ukimuuliza amefanya nini hawezi kuonyesha. Wangependa tu kuonekana, kuonekana, kuonekana ni hao, kuonekana wako na president, lakini watu wetu wanaachwa na njaa, wanaachwa na shida, wanaachwa na umaskini. Sisi kama viongozi na tukiwa na pia the South Economic Bloc SEKEB, tunataka hii ziara ya rais wetu pia iwe na matunda kwa watu wetu ambao tutaweza kuvuna. Kwa hivyo tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu, tunasema karibu sana Rais Uhuru Kenyatta, hapa ni kama nyumbani kwako, na njoo bila haraka. Tunajua anakuja siku mbili, lakini akiwa hapa tutamuhimiza pia akae siku ya tatu, ndio akule asali yetu, akule muthokoi yetu, akule chakula chetu hapa na ajivinjari akiwa katika eneo letu.
We have come here this afternoon to visit our colleague and to check on how he has been doing. He has not been feeling well for a couple of weeks now, and we decided that it's time we as governors from this region come and visit him and wish him well and encourage him to get well. And we thank God that he has actually improved a lot, and we know he's on his way now to full recovery. So we want to wish you well, Governor Professor Kivutha Kibwana, and wish you join us soon. Governor Mutua has said we are looking forward to him coming and working and looking at the development projects that we have here in this region and to give us many more projects. We are looking at the budget that was just unveiled some 2 weeks ago by the national government. A budget of 3.6 trillion Kenya shillings is not a small budget. So this region, Machakos, Makueni, Kitui, would like to have a share of that. And that is what we want to share with him when he comes here. We are earmarking different projects that we would like him to actually say this is what he can do, and we'll be sharing with him when he comes and when we meet his ministers.
Pamoja na mama na daktari, tumepata pia nafasi ndogo, wakanieleza ni nini kimekuwa kikiendelea katika sehemu yetu, na sana sana kuhusu jinsi mkuu wa nchi, President Uhuru Kenyatta atazuru eneo letu. Na sisi sote tukasema kwa kauli moja kwamba hilo ni jambo nzuri sana. Tunamkaribisha kila mahali Kenya ni pake. Tunamkaribisha sana katika shughuli hii ya kuja kuangalia maendeleo yale yalikuwa yameanzishwa, ameanzisha, na tena kuzungumza habari ya maendeleo mapya. Na jambo lile tulitia mkazo sana ni rais akiangalia kile kinaendelea, vile vile vitu vile ni vipya, tuwe tumekubaliana na ameamrisha waziri wake watusaidie, kwa sababu kwa kweli eneo hii imekuwa imewachwa nyuma sana kwa maendeleo, jinsi Mama Ngilu na pia Dr. Alfred wametaja. Kwa hivyo tuna matumaini mengi katika kuja kwake, kwa sababu tunajua kwamba tutakuwa na Wakati mzuri, na tena yeye atatamka maneno ya kutusaidia na tuwe kwamba tunaona kwamba sasa kama mahali pengine pote pale katika nchi yetu tunaendelea pia kupata maendeleo sawa na wenzetu. Lakini la maana ni kumkaribisha ajue kwamba tunamtegemea katika maendeleo na atusaidie.